Labda tu niseme changamoto iliyonipitia ni magonjwa kwenye familia yangu.
Ndio.
Familia yangu iliumwa sana. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, tumeuvuka, tumetoka kwenye huo mwaka, sasa hivi tupo mwaka mwingine.
Na etu i ulu eleo tume makuta, tume pesa tuchuingila inu anu anena mbabino.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa Tanganyika TV. Langu jina ni Filson Munasi, Profesa Mosi, nikikukaribisha kwenye mwaka mzima wa Tanganyika ambapo utakuwa ni mwaka mwingi wa mafanikio wa kila mmoja na tukimtakia kila mtu heri ya mwaka mpya hapo alipo. Na leo nina interview kubwa sana na ndugu yangu Jackson wa Kizazi Kipya. Ana mengi ya kutujuza kuhusiana na kazi yake pia na mambo anayopitia katika maisha yake. Endelea kuwa nasi. Habari ya saizi kiongozi?
Salama.
Mambo yaendeleaje?
Da, acha tumshukuru Mungu, niko poa kiukweli.
Asante sana. Harakati nyingi.
Tunapambana kama kawa.
Yes. Na nikimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutamatisha mwaka, kwani umeisha kwa usalama, kwa familia kwa wazima na kadhalika. Hilo ni jambo la kumshukuru God. Na tukienda katika uhalisia wa maswali, ndugu yangu, mwaka uliopita ulikuwa na kazi kubwa sana na umefanya vya kutosha na umeonyesha kweli uwezo wako nje ya kukosa tunzo na kadhalika, lakini kwanza uwezo umeuonyesha. Umehisi changamoto iliyokusumbua mwaka mzima ilikuwa ni changamoto ipi kwa upande wako?
Kwanza kabisa unajua binadamu hatukosi changamoto.
Yes.
Labda tu niseme changamoto iliyonipitia ni magonjwa kwenye familia yangu.
Ndio.
Familia yangu iliumwa sana. Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, tumeuvuka, tumetoka kwenye huo mwaka, sasa hivi tupo mwaka mwingine.
Ndio. Yeah.
Ni swala tu la kuendelea kumsisitiza Mungu na kumuomba endelee kuiweka familia ikiwa na amani, isiwe kama ilivyokuwa mwakani.
Yeah.
Nafikiri ni hicho.
Naam, ndugu yangu Jackson wa Kizazi Kipya, naweza nikang'amua mambo kadha wa kadha kuhusiana na wasanii wengi walivyofungua mwaka. Wengi wamefungua mwaka kwa kishindo kikubwa sana na moto mkali, wakianza matambo mwanzoni tu wa mwaka, yani asubuhi asubuhi tu matambo yameshaanza, mwaka ni wangu, nitafanya hiki na hiki. Labda nirudie kwako nikiuliza swali hili, je, mwaka huu wewe kwa upande wako unauonaje? Kwani wanakuambia nyota njema huonekana asubuhi. Vipi asubuhi yako hii unaionaje?
Mi kwa upande wangu naona tuko fresh, mwaka uko vizuri zaidi.
Yes.
Unajua kutangulia sio ndo kufika, eh? Wanasema hivyo, unaweza ukatangulia lakini usifike.
Yes. Yeah.
Usijigambe sana shida eti sijui mwaka ni wako nini, hamna mwaka wa mtu.
Yeah.
Huu mwaka unakuja, uangalie unavyokuja, baadaye ujue unaishije. Bado tupo mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ni kuisoma kwanza. Mimi kwa upande wangu bado nausoma, niangalie je uko vipi, ukoje. Lakini nimshukuru Mungu kwa sababu tumeufungua na sisi pia kwenye masuala ya kazi yangu, nimeufungua na mziki ambao unaitwa Fizi.
Yeah.
Umepokelewa, watu wameupokea, umeenda vizuri. Kama kuna ambaye bado hajauona anaweza kuingia tu kwenye akaunti ya Jackson wa Kizazi Kipya ili aweze kujipatia mziki mzuri ambao unaitwa Fizi.
Yeah.
Naona nimeufungua kwa amani kiupande huo. Yeah.
Naam, mapokezi yako ambapo yalikuwepo ya hapo awali na mapokezi ya sasa, unahisi yamelingana, aidha yameimprove kwa kiwango kikubwa sana, aidha yamepungua kwa kiwango kikubwa?
Kiukweli sanaa, unajua sanaa ni kuovertake mtu.
Yeah.
Ni mtu anaweza akaja na mengine akakuovertake. Kiukweli mapokezi kidogo yamepungua na yamepungua, na hata hivyo pia kasi ya ufanisi wa kazi pia imepungua kulingana na kuona unajua unaweza ukaongeza kasi wewe kama wewe, lakini kuna wengine wale wapokeaji wa kazi zako wanakuwa wanajipungua, yani wanapungua kasi kwa kuipokea zaidi.
Yeah. Yeah.
Si naweza kujua labda mimi naweza kuhisi ni mapungufu yangu au nipo bize baadhi na mambo mengine tofauti na sanaa yangu ambayo ananifanya mimi nisipokelewe kama ilivyokuwepo.
Yeah. Yeah.
Lakini kwangu pia nahisi kwa hapa ni mazoea, maana mimi nilipenda kujenga mazoea hapa, ila kwa nje niwe mpya.
Yeah. Yeah. Yes.
Na mission yangu Mungu alibless ilisaidia, kwa sababu nikitoka hapa nje ya hapa mimi ni kontawa, naita hivyo.
Yeah.
Waswahili wanasema kontawa.
Yeah.
Kwa hiyo nikitoka nje ya hapa nakuwa nipo viral sana, nipo juu sana zaidi Yani ninavyotegemea. Lakini hapa nilipo nilitengeneza mazoea na kweli watu waishazoea. Hata nikitoa chochote hapa watu watahisi labda sitoi chochote.
Yeah.
Mbona umezima? Hutoi tena? Sitoi kwa sababu naniona.
Yes.
Lakini natoa kwa wale ambao wao hawanioni, yani hawalali, wapo kwenye channel muda wowote wanaangalia huyu jamaa vipi kipya, huyu jamaa. Kwa hiyo wananichunguza huko nje ya hapa, lakini kwa hapa inakuwa ni upungufu ule wa kasi. Yani watu wanaona kama kasi yangu imepungua kwa sababu wananiona mara kwa mara kwa mara.
Ma.
Na hicho kitu nilikipenda sana, maana nikienda nyumbani mimi ni mpya, lakini niko hapa wananizoea.
Yes.
Napenda sana wanizoee hapa kuliko nyumbani.
Naam, ukisema kwamba swala la mazoea kidogo ni linaeleweka na lieleweki, kwani tukichukua mfano kwa wasanii wakubwa wakubwa kama Diamond Platnumz, makao makuu yake ni Dar es Salaam, nje makao yake kwa Dar es Salaam, lakini yeye Diamond hapo Dar es Salaam anaheshimika sana sana.
Yeah. Yeah.
Na tunashauriwa kwamba mtu anatakiwa uanze kwanza kutengeneza hapo ulipo ndo uvuke mipaka uende mbali. Isivyokuwa kwako umeanza kutengeneza nje hapo ulipo, ili hapo ulipo amekuzoea. Vipi, unahisi ni staili ipi ambayo unaweza ukaifanya hapa ulipo ili watu wasio na mazoea, ijapokuwa wanakuona ndio wanakuona, lakini wakuone kwa utofauti mkubwa sana?
Kwanza kabisa ujue tupo kambini.
Yes.
Mi naenda store kupokea.
Yes.
Sasa nijifiche wapi? Diamond anaenda store? Wacha bwana.
Lakini nje ya kwenda store wanakutana kwenye show fulani, bar fulani, vitu kama na hivyo.
Haya sawa. Nimesema mwanzoni tukumbuke tuko wapi?
Kempo.
Kambi. Kempo show zinaruhusiwa.
Yeah.
Zinaruhusiwa.
Show kidogo kidogo sio sana lakini.
Usimuona kidogo kidogo sio sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi bwana unatakiwa nielewe kwa nini nimesema hivi. Na maana mi nikiwa nje ya hapa nafanya show na nina heshima kubwa. Lakini nikiwa hapa mimi mkimbizi bwana.
Yeah.
Haina haja ya kujificha.
Yes.
Umeona, haina haja ya kujiweka. Sina gari hapa, lakini nikienda nyumbani kidogo na kipikipiki.
Yeah. Yeah.
Uamini kama kuna wakimbizi wenye magari? Uamini?
Inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo hiyo ipo. Uamini kama kuna wakimbizi wenye majumba? Kwa hiyo hiyo ipo, lakini hapa siwezi kujenga.
Yes.
Hapa siwezi kuwa VIP.
Yeah.
Hapana, kwa mujibu wa serikali pamoja pia na katiba za ukimbizi wa Nyarugusu. Kwa hiyo siwezi kuwa vile unavyotaka wewe, wala siwezi kuwa kwenye brandi za ajabu.
Yeah.
Hebu imagine ni msanii gani aliye na brandi hapa ambaye haendi store, hafanyi nini, haendi hospitali, hafanyi chochote. Hakuna anayeenda kwenye hospitali yake peke yake.
Yeah.
Sote tunaenda hizo hizo hospitali za serikali, si ndio?
Yes.
Ambazo tumewekewa. Na hapo unaenda pia na fomu mkononi kama kawa.
Yeah.
Kuna anayepanda ndege anaenda kutibiwa sijui wapi? Hamna bwana.
Yeah.
Kwa hiyo usitulinganishe na hao akina Diamond, wapo kwao.
Yeah.
Na alitengeneza mazingira hayo muda mrefu sana. Sisi hatuwezi kuingia kwenye Diamond Platnumz.
Yeah.
Huko umetupeleka mbali, na anayejilinganisha na huyo mwambie huyu hajielewi. Sijui unanielewa ninavyosema.
Yes, yes.
Mwambie ajielewe. Lakini light tungekuwa tupo nyumbani kwetu, yawezekana na sisi tungeijenga hiyo hiyo heshima.
Yeah.
Ila tupo hapa kwa malengo na tupo hapa kwa sababu.
Yeah.
Acha tufanye kwanza hizi sababu zetu zitimie, alafu mengine yafuate.
Yeah.
Nakumbuka wapo ndugu zetu waliotoka hapa, kina walikuwa na jina kubwa, lakini jina lao lilikuwepo ni hapa na nje kidogo ya hapa. Lakini kwa hapa ilikuwa ni kawaida sana. Usidanganywe hapa ukawa msanii mwenye brandi, hakuna. Sote ni waki. Simalizie basi ndugu yangu. Au no, sawa. Sote ni nina.
Wakimbizi, yes.
Kwa hiyo hamna brand yoyote. Sasa mkimbizi, wewe mkimbizi, mimi brand gani? Nikuwekee brand gani mwenzangu?
Ah, yes.
Kwa hapa ni nyumbani, lakini nje ya hapa mimi si
Mkimbizi.
mimi ni nani? Star.
Kontawa.
Kontawa wanasema Waswahili.
Yes. Naam, asante sana wa kizazi kipya. Lakini tukirudi nyuma kidogo, mwaka ulikuwa ni mwingi sana uliopita 2024, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Yeah, ila kwa umalizaji wa mwaka huo kuna waliomaliza vizuri kwa kutunukiwa tunzo baadhi baadhi kwa ufanisi wa kazi. Unahisi tuzo zile zilivyotoka kama ulivyosema awali, zilitoka kwa uhakika kabisa kama inavyostahili, aidha upindishaji ulikuwepo ndani yake kwa ulivyoona wewe kwa macho kwa kibinadamu?
Mimi kuhusu swala la tunzo mara nyingi huwa sipendi sana kuzingilia kwa sababu naona ndani ya tunzo zinazotolewa zinatolewa kwa kijamaa. Kama mimi sikuwa sikuzungumza ile neno, Hii tunzo inatolewa sana kijamaa, yani kirafiki, kindugu au kifedha. Hebu just imagine kwanza. Kuna tunzo ambayo imetolewa, nilikuwepo, nilishuhudia. Mimi ni mara yangu ya kwanza naenda kwenye tunzo za ma TV wanavyotoa tunzo zao. Mfano Kasako ni Kasako TV nice, eh? Moses ni Moses Public TV nafikiri ni hivyo, si ndio?
Yes.
Na hao walifanya organisation ya tunzo zao. Hebu imagine ni tunzo gani mtu unajipa mwenyewe. Kwanza mtangazaji bora wewe, TV bora wewe, na maana TV zingine hamna. Kwa nini wasingewapa nyie kwanza? Hivi nyie si ndo makontawa mmeanza nyie? Hii ni TV gani? Sio.
Tanganyika.
Sasa hebu ni TV gani iliyo nguli hapa kama Tanganyika TV?
I know.
Ipo? Hamna. Ndo TV ya kwanza kabisa kwenye ma TV tukiangalia kambini Camp Nyarugusu, TV ambazo zimeanza anza ni TV hizi hizi. Ipo Tanganyika TV, ipo King Villa TV, ipo kama si sisahau, zipo zilikuwepo kama 4 hivi kama 5 ambazo TV zilikuwa mwanzoni kabisa.
Yeah. Yes.
Mimi naamini ilikuwa mwaka 2019 nakumbuka, nilipokelewa kama kontawa hapa, lakini mimi nilikuja hapa ilikuwa ni 2017, 17, 16 ndo nimeingia hapa.
Yeah.
Umeona eh? Yaani 16, 17. Lakini kwa kupokelewa sasa kama kontawa ilikuwa 2019. Sasa 19 niliiona hii TV yenu hii Tanganyika TV ni ya muda sana.
Tanganyika.
Sasa hebu niambie ni tunzo gani za heshima ambazo mshapewa na hawa wanaopana tunzo hapa?
Kwala.
Hakuna. Hamna hata tunzo ya heshima wakati nyinyi ni ndo waanzilishi. Sasa kitu na waanzilishi.
Yeah.
Kitu na mimi nilianza sana yangu.
Na wanzilishi.
Nikawateka Wabembe, nikawateka ndugu zangu, nikawaonesha kuwa tunaweza.
Yes.
Wabembe tunaweza.
Yeah.
Hebu imagine ni tunzo gani za heshima au ngapi za heshima ambazo nishapewa kwa kazi niliyoifanya. Lakini namshukuru Mungu maana nyumbani huwa hawanisahau, na ndio maana napenda sana nyumbani.
Yeah.
Ndio maana nikaona kumbe hawa hawajui thamani ya kazi yangu. Acha mimi nifanyaje? Wanizoee. Nyumbani niwe kontawa. Nyumbani niwe mpya, huku wanizoee.
Yeah.
Kwa hiyo nilijitengenezea hivyo baada ya kuona watu walivyo na huku wanavyonipokea.
Yeah.
Mwanzoni nakuja nilikuwa kontawa, nilipokelewa sana sana sana. Ilikuwa ni hatari, na sidhani kama kuna msanii yoyote ambaye hata hawa waliopo huku akifika kule hawawezi wakapokelewa nilivyopokelewa hapa.
Yeah.
Sidhani. Na sijaona kwa wasanii hawa wa Kibembe, labda sijaona msanii gani ambaye shatoka hapa kempo akaenda nje akapokelewa tofauti, sijaona. Sasa nashukuru sana nyumbani kwa sababu wanathamini sana mchango wangu wa sanaa. Kila mara kukitolewa tunzo kule napewa sana tunzo ya heshima kwanza, alafu mengine yanafuata. Lakini huku ni tofauti. Umeona? Sasa ndio maana na mimi nikaona siwezi kuingilia sana masuala ya tunzo.
Yeah.
Tunzo bwana, mimi sawa ni nzuri, sikatai, lakini imagine tunzo zenyewe hamna chochote. Hivi wanangu wanakula nini nikileta kile? Nawaonesha tu baadaye. Sawa, ni muhimu, sawa, sikatai.
Yeah.
Lakini hamna chochote. Tupige pesa YouTube.
Yeah.
Tupige pesa?
YouTube.
Tule maokoto, tunzo za nini? Mimi tunzo zangu nazipata YouTube huko, watu wale wanao share, comment nini, wanaangalia vitu vyangu, wana download, wananiingizia hela. Naenda kutoa benki, nasikia afadhali. Najisikia wanangu wanakunya.
Asante sana.
Nasikia nakuwa fresh. Sasa hii unipe kile ili ninafanyacho na yani kinanisaidia nini mfano?
Now, wa kizazi kipya, maisha yako ya sanaa kwa muda huu unayonaje kwa upande wako?
Kwanza nashukuru Mungu nilivyokuwa mwanzoni na sasa ni tofauti.
Yes.
Sasa hivi na enjoy, niko fresh.
Ndiyo.
Huoni hata mashavu kidogo ama uyaoni? Kwa hiyo mambo yanaenda, ukiona hivyo ujue kitu kimetiki. Wanaonipa ndo hao hao ninaowapenda, ninaowafanyia kazi zao, wanao enjoy pamoja na mimi, wanafurahi, wanapenda mambo yangu. Kwa hiyo kiukweli Mungu ana bless.
Kwa mpaka sasa hisia zako zinakutuma umeshatoboa aidha?
Kutoboa manake nini kwani?
Hisia zako zimeshakutuma, yani umefanikiwa ulipotaka kupafiki hayo?
Sasa mimi nataka nifanikiwe nini?
Inategemeana, kuna mtu anataka afike labda zaidi hapa alipokuwa yeye, a improve zaidi, vitu kama na hivyo, aidha hapa nilipokuwa ndo tayari nimeshafika.
Sikiliza, sikiliza kwanza. Diamond alisema vinyimbo mtaimba lakini kumfikia wapi? Wewe unataka nifikie nani? Kingwendu alianza yuko wapi? Akaingia Majuto yuko wapi? Kwa kumfikia ni kaburini tu. Sasa unataka mimi nifikie wapi?
Yeah.
Niwe tajiri, niwe nani? Nyinyi mnachotaka kwanza, wewe kama mtangazaji unataka niwe nani? Nifike wapi?
Haitegemeani, inawezekana mtu
Sasa wewe ukisema nifike mbali, mbali wapi kwani? Hapa si mbali jamani, Kongo na hapa kuna umbali. Wewe unataka nifike mbali gani kwani mfano?
No, kufika mbali ni unajua mtu mwanadamu ana akili nyingi na kila anapokucha anakuwa na akili nyingi za kujiongeza.
Yaani labda uniambie nifike mbali niende Marekani. Huko ni mbali kwa sababu pia ni mbali. Ila Kongo na hapa ni mbali. Kutoka hapa Marekani ni mbali. Sasa hiyo mbali unayoniambia unataka tufike mbali gani?
Inawezekana hapo Marekani pia.
Marekani pia ni mbali. Sasa si wanafika hawa na sio wana sanaa.
Wewe.
Nitafika, mimi si mkimbizi.
Yes. Naam, asante sana wa Kizazi Kipya. Nice, mwaka umeanza na umesema umeanza nao, hujauacha nyuma, umeamua pia uanze na mashabiki zako kuwakumbusha kwamba bado upo, unaendelea kufanya kazi.
Yeah.
Vipi hivi soon kuna chochote tunaandaa yawezekana cha sanaa ya uigizaji za sanaa ya music kwa muda huu?
Ndio, kuna kitu nimekiandaa kiukweli. Acha kwanza nikwambie, kufika Marekani sio mpaka uwe mwana sanaa. Hata wasiokuwa wasanii wanafika. Hiyo limeenda. Kwa hiyo tutaenda kwa imani ya Mungu.
Asante, asante, yeah. Asante.
Uzuri tu tusipelekwe EA.
Yes.
Tukipelekwa EA ndo vibaya, lakini tukienda huko safari zinaendelea zingine.
Yeah. Ulikuwa umebakisha swali au?
Hamna swali, ilikuwa tu nikupenda kuelewesha watazamaji wangu au mashabiki zangu waelewe hicho kwamba kwenda huko Maulaya sio mpaka uwe mwana sanaa.
Asante, asante nao. Yeah.
Kuna kazi kikweli ambayo nimeiandaa na suni tu hivi itatoka, inaitwa Familia ya Kichawi.
Yeah.
Hiyo ni short comedy. Nilisema kwa wale wapenzi wa mziki nishawapa kitu chenu, sasa ngoja tuingie kwa wale wapenzi wa comedy. Kiukweli Familia ya Kichawi ni nzuri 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 sana, ambayo itakufanya uweze kufurahi na utoe stress ulizo nazo.
Yeah.
Yeah. Kikubwa tuendelee tu kwenye channel yangu ya Jackson wa Kizazi Kipya. Kama hujasubscribe fanya hivyo, ili uwe wa kwanza kuwa napata vitu vyangu kwa wakati.
Yes. Asante sana ndugu mtazamaji wa TTV. Nahisi umemsikia vyema ndugu yangu hapo Jackson wa Kizazi Kipya aking'amua mambo kadha wa kadha kuhusiana na swala lake la music na maisha yake kiujumla, akisema ya kwamba alipokuwa na heshima kubwa sana ni nchini DRC, lakini hapa Tanzania heshima ni ndogo sana, kwani amejiweka na watu karibu sana na ukaribu huo ukamuondolea ile heshima kubwa sana, lakini akirudi home bana, yeye ni kontawa na ni zaidi ya kontawa kama unavyomjua wewe. Na amesema kwamba si mrefu Familia Kichawi itakuwepo out kwenye channel yake ya Jackson wa Kizazi Kipya. Ni wewe kuenjoy na maisha yako, nakwambia comedy ni kunenepa, comedy na kufanya kuwa mtu mzuri, kuwa na happy, kupanga akili yako iwe fresh kabisa. Bana, wewe ni Jackson na ana mengi ya kutufurahisha mwaka huu, usikose kuwa naye. Langu ni Fiston Monasi, Professor Mose, nikutama Jumati yote, na hii ni Tanganyika TV. Mpaka hapo sina la ziada.